إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره سبحانه وتعالى ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inshallah leo baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluhu, mwingi wa rehma, mwingi wa maghfira, muumba wa mbingu na ardhi na vote viliomo baina yake, tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu ili aendelee kuturuzuku zile neema ambazo ametuahidi inshallah, kwa sababu ahadi yake ni kutuongezea pale tunapomshukuru. Lakini tusisahau vile vile kumtolea salamu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, mashekhe wetu, walimu wetu, wazee wetu, watoto wetu, inshallah wote Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao kwa baraka za huu mwezi mtukufu wa Ramadhani na kwa baraka ya jalsa hii inshallah Mwenyezi Mungu awaondoshee adhabu ya kaburi na awajalie wawe waja wema wa peponi inshallah. Lakini tujiombee na sisi wenyewe inshallah kwamba Mwenyezi Mungu azipe isibati nyoyo zetu ili tuendelee kumkumbuka na kumwabudu, atujalie husnul khatima na atujalie inshallah tuwe waja wema peponi. Bado tumo katika tafsiri ya Surati Tauba. Surati Tauba, sura ambayo imeteremshwa Madina. Surati Tauba ambayo tumesema miongoni mwa majina yake ni Suratul Baraa, na sura imeanza kwa neno hilo baraa, baraatun minallahi wa rasulihi, kama ambavyo tumeona. Na sura imeitwa Surati Saif, sura ya upanga, kutokana na kwamba humu kwenye sura hii mmezungumza sana habari za vita vita, waqatiluhum waqatiluhum waqatiluhum. Na tumeona jinsi ambavyo sura hii pamoja na kuzungumza sana habari za vita, lakini tumekuta sana tauba ziko nyingi kweli kweli, kama ile aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutangaza adhabu kali kwa wale ambao wenye kumasi, lakini wakitubia, fa in yatubu fahuwa khairun lahum, basi wakitubia itakuwa ni bora kwao. Tumekwenda hatua kubwa sana. Leo ustadhi wetu hapa kaanza kutusomea aya, Bismillahir Rahmanir Rahim, laqad nasarakumullahu fi mawatini kathira wa yawma hunainin idh a'jabatukum kathratukum falam yughnikum shay'a wa dhaqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Laqad nasarakumullahu fi mawatini kathira, Hakika amekunusuruni Mwenyezi Mungu katika vita vingi, fi mawatini kathira. Lakini hapa tunaona kuna umumu na khusus. Pamoja na vita vingi Mwenyezi Mungu alipokunusuruni, lakini akaitaja vita hii wa yauma Hunainin, na ile siku ya vita fa Hunain. Lazima kuna sababu kwamba vimeshatajwa vita, lakini akaja akaspecify akakhassis kwamba na ile siku ya Hunain, pana mazingatio ndani yake. Tulitoa mfano Mwenyezi Mungu aliposema katika surati Al-Qadri, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, huteremka malaika katika usiku ule, malaika waruhu na Jibril. Ruhu hapa ni Jibril alayhi salam. Sasa Jibril ni malaika, kwa nini hapa akatajwa peke yake? Inna fi dhalika la ibra, kuna mazingatio. Kwa hiyo vita hivi vimetajwa haswa kutokana na matukio yaliyotokea katika vita vya Hunain. Turudie haraka haraka kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam baada ya kuiteka Makkatul Mukarrama, baada ya fathu Makka katika mwaka wa 8 Hijiria, na tunakumbushana kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda kuiteka Makka akiwa na jeshi la watu 10,000, 700 Muhajirin na 4,300 hawa wakiwa ni Ansar. Ilikuwa mwezi wa Ramadhani. Mtume akafanikiwa akaiteka Maka, akaisafisha Al-Kaaba, akavunja masanamu, Maka ikawa chini ya Waislamu. Kuna makabila mawili yalikuwa nje ya mji wa Maka, Banu Hawazin na Banu Thaqif. Banu Hawazin tulisema kiongozi wao Malik bin Auf. Ama hawa Banu Thaqif ambao walikuwa katika mji wa Taif, hawa kiongozi wao walikuwa ni Abdu Yalil bin Kinana. Wakubwa hawa wawili wakakutana wachukue tahadhari kwamba kwa kuwa sasa Maka imeshatekwa, sasa bila shaka Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam atakuja kupiga katika makabila mawili haya. Wakati Banu Thaqif wakiwa wapo mjini Taif, hawa Banu Hawazin wao walikuwa wanaishi majangwani, walikuwa ni watu wa kuhamahama. Kwa hivyo walipo wana mifugo yao, wana wake zao, wana watoto wao. Kwa hivyo mjadala ule mwisho wa siku wakaona ni bora sasa tuanze kumpiga yeye Muhammad kabla hajaja kutupiga sisi. Kwa hiyo makabila yale mawili wakakubaliana, hawa wahamaji hawa Banu Hawazin wakaweka masharti kwa wale watu wa Taif, na watu wa Taif walikuwa na hofu zaidi. Kwa nini? Tulisema kwamba watu wa Taif ndio wale ambao walishambulia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kulingania dini, mpaka malaika Jibril akateremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alimpopoa kwa mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka karoa damu mwili mzima. Alikuwa na yule msaidizi wake bwana Zaid, na mawe haya yule bwana alikuwa anajitahidi kumkinga, lakini Mtume hakunusurika. Malaika Jibril akateremka kumkhiarisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jibril anamwambia alayhi salam, ya Rasulullah, Mola wako anakukhiarisha. Je, watu hawa wa Taif waliokupiga mawe wewe kwa kuwa tu umekuja kulingania dini, je, wateremshiwe jabali wafunike kijiji chao? Angalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akiwa yeye ni rahmatan lil alamin, anasema la, bali nataka Mwenyezi Mungu awatoe watu kwenye migongo yao watakaoitetea dini hii kama vile ambapo wanaipinga. Kwa hivyo Maka imetekwa, Watu hawa wa Taif sasa wamekuwa wanaogopa kwamba huenda Mtume sasa akaja akaivamia Taif. Kwa hivyo wakakubaliana makabila mawili haya kwamba tujipange, tumsubiri Mtume katika mji wa Hunain. Na Hunain ni mji ambao kama tulivyosema uko kusini mashariki ya Maka. Kwa hivyo na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akajipanga sasa, akapeleka majasusi. Mtume naye alikuwa na watu wake wa intelijensia, mashushushu. Kwa hivyo akawatuma wakapeleleze habari juu ya Thaqif na Hawazin wanajiandaa vipi. Ndiyo wakamletea habari Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba huko siku nzuri hawa watu wameshafanya mkutano na wanajiandaa. Banu Hawazin peke yake watu 30,000, bado Thaqif nao vile vile wanajiandaa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona kitisho kwenye jeshi kubwa hili la hawa mushirikini, ikabidi lazima atafute silaha za ziada. Kwa hivyo inasemekana akaomba nguo za chuma 100 kutoka kwa kafir Safwani bin Umayya, hajasilimu. Na jana tulikumbushana nani Safwani bin Umayya, yeye na rafiki yake yule Umair bin Wahab, ambapo baada ya kushindwa vita vya Badri wakakutana watu wawili hao kwenye Al-Kaaba. Kwa nini Waislamu wachache watushinde sisi wengi? Huyu Umair bin Wahab yeye alikuwa na hasira zaidi kwa sababu mwanawe Wahab bin Umair alikuwa mikononi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ni mateka. Kwa hivyo Wahab bin Umair anamwambia rafiki yake Safwani bin Umayya, laiti ingelikuwa si madeni nilokuwa nayo na familia kubwa niliyokuwa nayo, mimi ningekwenda Madina kwenda kumua Muhammad. Kwa hivyo huyu Safwani bin Umayya huyu akachukua dhamana, akamwambia duyunuka duyuni, madeni yako ndo madeni yangu, wa iyaluka iyali, na familia yako familia yangu, mimi nitawaangalia, nenda zako Madina ukamuue Muhammad. Sio somo letu hilo. Somo letu Safwani bin Umayya huyu hajasilimu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaazima kwake nguo za chuma zile za kivita 100. Bado Mtume sallallahu alaihi wasallam akenda kuazima mikuki 300 kwa kafiri mwingine Bwana Naufal bin Harith bin Abdul Muttalib. Huyu ni katika jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ibn Ammi Naufal bin Harith bin Abdul Muttalib, Muhammad bin Abdillahi bin Abdul Muttalib. Bado alikuwa hajasilimu, lakini alikuwa wakati huo ni kafiri. Akamwazima mikuki 300. Wakati jeshi la Mtume linatoka Maka sasa kwenda kuelekea mji wetu, mji gani? Hunain. Inaelekea, hatuko pamoja jamani, tuko pamoja kweli? Wakati jeshi la Mtume likielekea kwenye mji wa Hunain, Makureshi wa Maka na wao wakaona wamuongezee nguvu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kumbuka Mtume ameiteka Maka mwezi wa Ramadhani, inasemekana hasa ni mwezi 20 Ramadhani, Allahu alam, ule mwaka wa 8 Hijiria. Sasa Mtume sasa anakwenda zake Hunain, inasemekana alitoka mwezi 10 mfunguo mosi, mwezi 10 mfunguo mosi. Utaona kwamba hapo ilikuwa Mtume hajapumzika, lakini kaona hivi hivi, wakati bado watu wana spirit ya vita, twende tukaipige Hunain, twende tukawapige Thaqif, tukawapige na Hawazin. Kwa hiyo Makureshi wa Maka ambao wengi wao bado walikuwa imani haijawaingia kisawasawa, na wao wakajitolea watu 2000 ili kumuongezea nguvu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Mtume anaondoka na kwenda zake kuipiga Hunain.
akiwa na askari wangapi? 12,000. Breakdown, uchanganuzi kwamba 700 Muhajirin, 4,300 Ansari, hao ni 10,000, na 2,000 hawa ni katika Makureshi wa Maka. La kujifunza zaidi katika hawa Makureshi wa Maka, wametoka zao Maka kuingia jeshi la Mtume wakiwa na malengo tofauti. Wapo ambao lengo lao ilikuwa wanajua Muhammad atashinda vita, tutapata ngawira na sisi. Lakini kulikuwa na wengine lengo lao ilikuwa tukalisambaratisha jeshi la Muhammad ili lipate kushindwa. Lakini wapo wengine walikwenda huko wanahisi ikipatikana fursa tu basi tumuue Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Basi jeshi lile likatoka. Wale Hawazin na Banu Thaqif wakafika eneo la Hunain. Palikuwa na milima pale, ni ardhi ya milima, na baina ya mlima na mlima palikuwa na pass, palikuwa na njia ambayo hawa walikuwa na hakika kwamba Muhammad na watu wake watapita katika njia hiyo. Kwa hivyo wale wakajipanga, watupa mishale wamekaa juu ya mlima, watu wa mikuki wamekaa pembezoni mwa ile milima. Bahati mbaya sana, Mtume amepita pale baada ya sala alfajiri, baada ya alfajiri, kwa hivyo bado kiza. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwaona wale jinsi ambavyo wamejipanga kumsubiri na kumfanyia ambush, shambulio la kustukiza. Kwa hivyo wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam walipoingia kwenye ule uchochoro, huku washaingia wamemalizika, lakini huku mwisho hawajatoka, na hiyo kivita ndiyo ambush. Basi Makureshi wale mushirikina wakaanza kulishambulia jeshi la Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wameshambuliwa kutoka juu, wakashambuliwa kutoka pembezoni, wanapigwa kutoka kwa mbele na wanapigwa kutoka kwa nyuma. Kwa kweli ilikuwa hali ambayo haisemeki. Sasa Mwenyezi Mungu kwenye aya hii anawakumbusha bado Waislamu kwamba Mwenyezi Mungu amekunusuruni nyinyi katika vita vingi, wa yauma Hunainin, na pia katika vita vya Hunain. Na siku hiyo iz ajabatukum kathratukum, pale ambapo wingi wenu ulipokusangazeni, ulipokustajabisheni, ulipokuvimbisheni kichwa, mkaona kwamba leo tuko 12,000, tuliteka Maka na watu 10,000, leo 12,000, basi hakuna wa kutushinda. Iz ajabatukum kathratukum falam tughni ankum shay'a, na huo wingi wenu haukukusaidieni chochote kile. Hapa tulipo sasa hivi kwenye kisa chetu, fadhaqat alaykumul ardu. Tumeelewana jamani? Ardhi ilikuwa dhiki, bima rahubat, pamoja na kwamba ilikuwa wasi, ardhi ilikuwa pana, lakini ilikuwa dhiki. Fadhaqat alaykumul ardu, ardhi ilikuwa mnaiona ndogo, hakuna pa kukimbilia, hamna pa kutoka, pamoja na kwamba ardhi yetu ilikuwa pana. Thumma wallaitum mudbirin, kisha mkageuka kwenda zenu mbio. Na kweli Makureshi walishambulia kisawa sawa, jeshi la Waislamu likasambaratika, kila mtu ikawa nafsi nafsi, hakuna anomjali mwenziwe. Lakini angalia aya mbele, thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin, kisha akateremsha Mwenyezi Mungu utulivu wake. Sakinatahu, kaleta utulivu wake kwa nani? Ala rasulihi wa ala almu'minin, akateremsha utulivu Mwenyezi Mungu kwa mtume wake na kwa waumini. Utulivu huo, utulivu gani ulikuwa? Wa anzala junudan lam tarauha, na Mwenyezi Mungu Akateremsha malaika ambao, akateremsha majeshi ambayo nyinyi hamkuyaona. Wa anzala junudan lam tarauha, na akateremsha majeshi ambayo nyinyi waumini hamkuyaona. Wa adhaba alladhina kafaru, na Mwenyezi Mungu akawaadhibu wale waliokufuru. Wa adhaba alladhina kafaru, na wakawaadhibu wale ambao wamekufuru. Wadhalika jazau alkafirin, na hayo ndiyo malipo ya wenye kukufuru. Waislamu wamesambaratika, lakini Mwenyezi Mungu akaleta utulivu wake, ni kwamba akaleta majeshi yaliyokuwa hayaonekani. Hao ni malaikatu Rahman. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa amri ya achote gao la mchanga kama ilivyokuwa katika vita vya Badri, ambapo Mwenyezi Mungu vile vile aliwapelekea malaika. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akachota gao la mchanga akalirusha kwenye uwanja wa vita. Mchanga huu haukuingia kwenye macho ya Waislamu, bali uliingia tu kwenye macho ya makafiri wale mushrikin. Kwa hivyo mushrikin wakawa hawaoni, macho yanawasha pilipili, wanakimbia ovyo ovyo. Hapo ndipo Waislamu sasa ikawa zamu yao, ndio waadhaba alladhina kafaru, Mwenyezi Mungu akawaadhibu wale wenye kukufuru. Wadhalika jazaul kafirin, na hayo ndiyo malipo ya makafiri. Baadhi ya masahaba wanasema tumeshuhudia kafiri anajiandaa kwenda kumpiga Muislamu. Wewe unaona kwamba Muislamu huyu sasa hivi atauawa, lakini wewe mwenyewe unajilinda, unapigana na mtu mwingine, lakini unastukia yule kafiri kichwa kimekatika, kimeanguka chini, hujui nani kapiga. Kumbe hao ni junudan, hao ni majeshi ambao Waislamu lam yaraunahum, hawakuwaona. Kwa vita vilikuwa ni vikali. Waislamu baada ya mabadiliko yale waliokuwa wanapigwa wao wakabadilika. Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib radhiyallahu ta'ala anhu, wakati Waislamu walikuwa wameshasambaratika, akasimama akatoa kwa sauti kali inaitwa sauti aljahwari, sauti ya kuhamasisha, ya ma'shara almuslimin, njooni mkusanyike upya, sasa uwezo tunao. Watu wakarudi waliojificha kwenye mapango, kwenye vilima, wakakusanyika Waislamu, wakawashambulia kweli kweli makafiri. Naam, baadhi ya vitabu vinasema zaidi ya 30,000 mushrikun walikuwa wameuawa, na vitabu vingine vinataja idadi kubwa kuliko hiyo. Vita vikamalizika, ngawira ikakusanywa. Ngawira ilipokusanywa ikapelekwa kwenye mji wa jirani. Vitabu vya tarehe vinasema faqad raa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi dhalika al-yawm al-ghanimata lam yarauha min qabli. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliikuta ngawira siku hiyo ambayo hajawahi kukutana nayo, pamoja na vilivyotekwa watumwa, yani wanadamu waliotekwa vitani 600. Kulikuwa na ngamia 2400, ngamia 2400, mbuzi 6000. Haijawahi, hii ilikuwa ni rekodi imewekwa. Kwa hivyo ikabidi sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupumzika, wakawasaidia wale waliojeruhiwa, wakaweka vizuri. Sasa wanataka kugawa ngawira. Hapa hakuna mgao wa kipuuzi puuzi, lazima itumike ile formula. Naikumbuka ile formula yetu tulipoitafsiri Suratul Anfal, Mwenyezi Mungu anasema yasalunaka anil anfal qulil anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum wa atiu llaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Wanakuuliza hao maswahaba zako, hiyo ilikuwa ni katika ngawira zile za Badri, lakini sasa leo vile vile tuko katika ngawira za vita vya Hunain. Kwa hivyo ya Rasulullah, hao watu wako wanakuuliza juu ya hizi ngawira zigawiwe vipi? Kule kwenye Anfal tumeambiwa kwamba qulil anfalu lillahi war rasul, waambie hao wanauliza mgao, Kwamba hii ngawira ni ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tena fattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu nyinyi katika kutekeleza amri hii, mwongozo huu. Wa aslihu dhata bainikum, na nasuluhishaneni baina yenu wenyewe kwa wenyewe, in kuntum mu'minin, iwapo kweli nyinyi ni wenye kuamini, msigombanie hii ngawira. Lakini katika sura hiyo hiyo ya Surat Al-Anfal, sasa Mwenyezi Mungu pale ikatupa mchanganuo vipi ngawira igawiwe hizi ghanima, kwenye mwanzo wa juzuu wa 10, lakini katika Surat Al-Anfal, wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasuli walidhil qurba waliyatama walmasakini wabni sabil. Tumeelewana eh? Wa'lamu, eleweni nyinyi Waislamu, annama ghanimtum min shay'in, chochote kile mtakachokiteka katika vita, annama ghanimtum min shay'in, basi fa anna lillahi khumsahu, kwamba mjue fungu la Mwenyezi Mungu ni khumsi. Khumsi tulisema ni moja juu ya ngapi? Sisikii. Moja juu ya tano, 1/5, moja juu ya tano. Kwa hivyo mkiteka ngawira, gaweni mafungu matano, fungu moja ni la Mwenyezi Mungu na mtume wake. Fa anna lillahi khumsahu walirrasul. Sasa hili fungu la mtume hili, walidhil qurba waliyatama walmasakin wabni sabili in kuntum amantum billahi wal yawmil akhir, mpaka mwisho wa aya, ikiwa kweli mnamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Kwa hivyo ina maana yagawiwe mafungu matano hivi vitu vilivyotekwa hivi, watu wale 600, vile vile wale 2400 ngamia na wale 6000 mbuzi, wagaiwe mafungu matano. Moja juu ya tano linabakia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu. Yani Mwenyezi Mungu tena anachukua Mtume kwa kutumia yale kwa ajili ya yale mahitaji yaliyosema kule, maskini, mayatima, wajane, walioharibikiwa. Hili ndio fungu la Mtume, anachukua moja juu ya tano. Hili haya mafungu manne yaliyobakia sasa, haya ndiyo kwa wale almujahiduna fi sabilillah. Tunaelewana jamani? Hiyo ndiyo formula aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akagawa. Katika ugawaji, Allahu aalam, inasemekana kila mpiganaji wa miguu artillery, hawa waliopigana kwa miguu hawakutumia farasi wala ngamia wala punda, basi hawa kila mmoja akapata ngamia wanne, ndo fungu lake. Tumeelewana eh? Ngamia wanne na mbuzi 40. Tumeelewana jamani? Lakini waliopigana kwa ngamia au farasi, basi kila mmoja akapata mara tatu yake. Kwa hivyo waliopata kule walipata wanne wa miguu, huku kapata ngamia wangapi? 12. Kule mbuzi 40, huku mbuzi wangapi? 120. Tumeelewana jamani? Huo ndio ulikuwa mgao wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwa hawa mujahidina wetu waliopigana vile vita vile. Bado haijesha. Sasa Mtume yeye ile khumsi yake 1/5 yake ameitumiaje? Kwa sababu sasa yeye kule anatasarrafu anavyotaka, si ndio? Anajua kule alipondoka kuna mayatima, kuna wajane, kuna nani, lakini kwanza katoa priority, kipaumbele kwa wale watu ambao ana haki Mtume kutasarrafu anapotaka, au sivyo? Kwa hivyo kuna watu wale ambao wanaingia wanatoka wanataka kusilimu. Kwa mfano huyu Safwani bin Umayya ambaye yeye hajasilimu lakini kamwazima Mtume nguo za chuma, kweli si kweli? Basi huyu inasemekana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjazia bonde, maanake Mtume bado ile aliyobakiwa nayo ile khumsi yake bado ilikuwa kubwa sana. Tumeelewana eh? Huyu Safwani bin Umayya radhiyallahu ta'ala anhu, bonde zima akajaziwa ngamia na mbuzi. Na alipopokea mzigo huo Akasema, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, lan yaf'ala mithla hadha illa an-nabiyul mursal, illa an-nabiyul mursal, hawezi kufanya haya yaliyofanywa na huyu Muhammad ila atakuwa ni mtume wa kweli aliyetumwa na Mwenyezi Mungu. Basi pale pale fa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah, akasilimu Safwan bin Umayya. Unamkumbuka huyu? Uadui mkubwa aliokuwa nao kwenye vita vya Badri. Huyu alikasirika kweli alipomwona Abu Jahali anauawa, na ndiyo maana waliporudi tu huku, waliporudi zao Makka baada ya kutoka Badri, ndio akakutana na rafiki yake Safwan bin Umayya na rafiki yake yule Umair bin Wahab, wakawa wanatafuta njia gani waka revenge, vipi watakwenda kulipiza kisasi cha kipigo alichokipata kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo Safwan bin Umayya amesilimu. Hiyo ndo hikma, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan. Huko ni kulingania kwa hekima kama aya inavyosema, ud'u ila sabili rabbika bilhikma, lingania katika njia ya Mola wako kwa hekima, wal mau'izatu alhasana, na kwa mawaidha mazuri, wajadilhum billati hiya ahsan. Lakini kuna aya nyingine inamuongoza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inaambia ya Muhammad, ya Rasulullah, walau kunta faddan ghalidha, walau kunta faddan ghalidha alqalb lanfaddu min hawlik, laiti wewe Muhammad ungelikuwa mkali na moyo wako mgumu, basi watu wangekukimbia hao waliokuwa pembezoni mwako, usingempata mtu. Kwa hivyo kuwa mpole, kuwa na busara, kuwa flexible, watu ndio wataingia katika dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo leo tumeona Safwan bin Umayya anakuja kusilimu baada ya vita vya Hunain, akamjazia bonde zima ngamia na mbuzi, hakuamini yule bwana. Kwa hivyo wengine watu kama Abu Sufyan, huyu ana historia kubwa huyu, tumeelewana eh? Bado hajasilimu 100 kwa 100. Tukumbukeni Abu Sufyan, mwanawe Ramla binti Abi Sufyan aliolewa na Ubaidillah bin Jahsh. Ubaidillah bin Jahsh na Ramla walihamia Uhabeshi katika ile kundi la mwanzo, mnakumbuka? Ubaidillah bin Jahsh akartadi, akatanaswara, akaingia kwenye Ukristo. Ramla akawa mjane, ndoa imevunjika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakimbilia kuja kumposa mama Ramla, akaja akamuoa, akamweka Madina. Nini ilikuwa hekima yake? Kwa sababu baba yake Ramla, Abu Sufyan bin Harb bin Abdi Shamsi, huyu alikuwa ni businessman, mfanya biashara. Kwa hivyo Mtume ikajua kwamba nikimoa Ramla, Abu Sufyan akitoka zake Sham kwenye biashara zake atapita Madina, lazima atakuja kumwangalia mwanawe. Basi akija hapa tutampiga dozi. Tumeelewana eh? Na ndivyo ilivyokuwa. Abu Sufyan ikawa akipita kutoka Maka kwenda Sham anampitia mwanawe pale, jamani, nimeamkaje? Hamjambo, vipi? Mwanawe ikaolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akirudi anapita, kama kuna vijizawadi anaacha, na Mtume hamwachi dozi, mpaka yule bwana siku iliyotekwa Maka inakwenda kutekwa sasa, Abu Sufyan akenda kujisalimisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu katika kuiteka Maka Mtume alitumia tekniki kubwa sana ya kivita. Wamepiga kambi karibu na Maka, basi Mtume akawaambia maswahaba zake, washeni mioto vifungu vifungu. Kwa hivyo hapa moto, pale moto, pale moto, pale moto, mioto ikawa mingi kweli kweli. Watu wa Maka wanaona, wakaona kwenye kila moto pale pana wanajeshi, wakaona bila shaka jeshi la Waislamu litakuwa kubwa kweli. Ndio maana Abu Sufyan akalazimika kwenda usiku ule ule, akenda akajisalimisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akampa ofa, akawaambia nenda zako Maka, kawaambie Makureshi, man dakhala fil Kaaba fahuwa amin, yoyote ambaye tukiingia Maka kuiteka atakaingia katika Al-Kaaba huyo kasalimika. Waman baqiya fi baitihi fahuwa amin, na atakayejichimbia atakayejifungia nyumbani mwake huyo naye kasalimika.
Waman dakhala baita Abi Sufyan fahuwa amin, na atakayeingia nyumbani kwako wewe Abu Sufyan, huyo naye kasalimika. Lakini tutakayemkuta njiani huyo tutapambana naye. Tumeelewana eh? Kwa hivyo huyu ndio Abu Sufyan ambaye tunaye sasa Hunain, kwa sababu Maka imetekwa, ameshakuwa Muislamu, lakini bado Uislamu wake bado nusu nusu. Tumeelewana eh? Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamgaia Abu Sufyan ngamia 100. Huyo nani? Abu Sufyan. Na mwanawe Muawiya bin Abi Sufyan ngamia 100 katika ile khumsi yake ile, na mjukuu wake Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan ngamia 100 akamjaza. Bado wale mamwinyi mwingine waliokuwepo siku akina Hakim bin Hizam, hawa ni katika mamwinyi waliobakia wale, kwa sababu mamwinyi wengi wa Makureshi waliuawa katika vita vya Badri, si mnakumbuka kule akina Abu Jahali, akina Utba bin Rabia, Shaiba bin Rabia, akina Walidi bin Utba, hawa wengi wamefariki katika vita vya Badri. Sasa hapa akina Hakim bin Hizam ndio ambao walikuwa wamebakia, wanaingia wakinusa. Hawa ndio ambao Mtume akawapiga na wengi wao wakaja wakasilimu. Kwa hivyo huo ndio mgao wa ile ghanima iliyopatikana katika vita vya Hunain. Kwa hivyo laqad nasarakumullahu fi mawatini kathira, kwa yakini amekunusuru Mwenyezi Mungu katika vita vingi sana, katika vita vingi sana, fi mawatini kathira. Miongoni mwa vita hivyo wa yauma Hunainin, na ile siku ya vita vya Hunain. Siku hiyo iz a'jabatukum kathratukum, siku ambayo wingi wenu, kathratukum, wingi wenu ulikustajabisheni. Lakini tafsiri naipenda shekhe wangu Abdullah Salfarsi anasema ulikuvimbisheni kichwa, wingi wenu ule, kama kule katika Badri yule Ibilisi alipoambia wale makafiri, la ghaliba lakum alyawma minan nasi wa inni jarun lakum. Mnakumbuka? Mnakumbuka kwamba leo hapa hakuna mtu atakayetushinda wakati mimi nipo. Kwa hivyo huku na wao kwa ule wingi wao wakajiona leo hapa tushindwi. Kwa hivyo idh a'jabatukum kathratukum, pale ambapo wingi wenu ulikuvimbisheni kichwa, falam tughni ankum shay'a, na huo wingi wenu haukukusaidieni na chochote kile. Pamoja na wingi wenu, lakini mlisambaratika, mkawa mnakimbia, kila mmoja nafsi nafsi, huyu magharibi, huyu mashariki, huyu kusini, mnagongana wenyewe kwa wenyewe, mnaiona ardhi ndogo. Fadhaqat alaykumul ardu bima rahubat, pamoja na kwamba ardhi ilikuwa wasi, ilikuwa pana sana. Thumma wallaitum mudbirin, kisha mkageuka kwenda zenu mbio. Lakini kwa rehema za Mwenyezi Mungu, thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin, akateremsha Mwenyezi Mungu utulivu wake kwa mtume wake na kwa waumini. Wa anzala junudan lam tarauha, na Mwenyezi Mungu akateremsha majeshi ambayo nyinyi hamkuyaona. Wa adhaba alladhina kafaru, na Mwenyezi Mungu akawaadhibu wale waliokafiri, waliokufuru. Wadhalika jazau alkafirin, na hayo ilikuwa ndiyo malipo ya makafiri. Angalia ilokuja mbele. Bila shaka kama tulivyosema, wengi wale waliokuwa imani zao dhaifu, hata wale makafiri ambao walikuja katekwa kwenye vita hivi wakaona ukweli wa dini ya Kiislamu. Kwa hivyo wengi wao Mwenyezi Mungu akawasamehe. Thumma yatubu Allahu min ba'di dhalika ala man yasha, kisha Mwenyezi Mungu anawasamehe baada ya tukio hilo wale anaowataka. Wallahu ghafurun rahim. Angalieni jamani, tulipotoka nyuma huko, hii ni surati Tauba. Wa'adhaba alladhina wa'adhaba alladhina, lakini baadaye thumma yatubu thumma yatubu thumma yatubu. Kwa hivyo ndio maana ikaitwa ni suratu Tauba, lakini ikaitwa vile vile ni suratu Saif.
Waadhibuhum, tutakuja mbele tutakuta huku waqatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna dinu kulluhu lillah. Watu Waislamu wanahimiza waueni mkikutana nao hawa. Tumeelewana eh? Kwa hivyo thumma yatubu Allahu min ba'di dhalika ala man yashau wallahu ghafurun rahim. Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe tena ni mwingi wa rehema. Aya mbele, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu almasjida alharama ba'da amihim hadha wa in khiftum ailatan fasawfa yughnikumullahu min fadlihi, fasawfa yughnikumullahu min fadlihi in shaa inna Allaha alimun hakim. Tulifundishana siku zote tuangalie alaka baina alaya allati qablaha, mahusiano baina ya aya hii tuliyosoma sasa hivi, innamal mushrikina najasun fala yaqrabu almasjidil haram, hebu ina mahusiano gani na aya iliyopita? Tumeelewana eh? Kwamba baada ya Mwenyezi Mungu kuwapa uwezo Waislamu wakaweza kuwaua na kuwapiga makafiri mushirikina katika vita fa Hunain. Tumeelewana vizuri sana. Sasa Waislamu, Maka iko safi, Taifu iko safi, Waislamu wameshakuwa wengi, au sivyo? Sasa Waislamu wamekuwa na uhuru kamili na kusaitar mji wa Maka. Tumeelewana? Kulikuwa na tabia Maka pale kabla ya kutekwa, ibada zilizokuwa zinafanyika pale ni ibada za kikafiri. Palikuwa na masanamu mengi sana, yametajwa idadi sijui 1000 sijui 3000 na ngapi, mengi kweli kweli, yalikuwa yanaabudiwa pale kwenye Alkaaba. Watu walikuwa wanatufu Alkaaba uchi. Tumeelewana eh? Wanakuja watu kutoka maeneo mbalimbali, kutoka Yemen huko, kutoka Oman, mushirikina hao walikuwa wanafanya tawafu pale uchi, wanaabudu masanamu kama kule tumekuta katika Surat Al-Anfal, wama kana kitu gani ile ila mukaan wa tasdia, haikuwa ibada zenu, mnakumbuka eh? Ila ni miruzi na vikorombwe. Watu walikuwa wanafanya tawafu pale, wanapiga viruzi pwe pwe pwe, vikorombwe wanapiga, ndio wanafanya ibada. Kwa hivyo sasa baada ya Maka kutekwa na hakuna tena tishio Hunaini wala Taif, Mwenyezi Mungu sasa anaweka msimamo, anawaambia Waislamu, anamwambia mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ya ayyuhalladhina amanu innamal mushrikuna sawa sawa najasun, hakika ya mushirikina ni najis, hawa ni uchafu. Kwa hivyo sio tu kuja kutufu, lakini fala yaqrabu almasjid alharama ba'da amihim hadha. Tumeelewana eh? Wasiukaribie kabisa huu msikiti wa Maka baada ya mwaka huu. Tumeelewana? Kwa maana mwisho sasa hivi, mwisho mwaka huu, kwa maana wasije tena wakaja na maibada yao ya kipumbavu. Wakija hapa waje wamesha silimu. Nadhani nimeeleweka eh? Kwa hivyo mahusiano ya aya hii kwamba sasa hapa wanapigwa marufuku wale mushirikina ambao walimsumbua sana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa marufuku kuja kama mtu ni mushriki. Na kuanzia karari hii, kuanzia resolution hii, Maka mpaka leo pale haingii kafiri. Wale waliojaliwa kwenda Maka, ukikaribia kuingia Maka, kuna maeneo fulani kwambia hapa sasa hawaruhusiwi tena wasiokuwa Waislamu kuingia katika eneo takatifu la Maka. Na hivyo hivyo Madina, waliokuwa si Waislamu hawaingii. Hizi ni haram mbili, al-Haramain. Tumeelewana eh? Kwa hivyo wasiokuwa Waislamu hawaingii. Kwa hivyo hii ni kutekeleza agizo hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Baada ya kutoka amri hii, ya ayyuhalladhina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu almasjida alharama ba'da amihim hadha, baada ya mwaka wa huu basi wasiukaribie kabisa huu msikiti mtakatifu wa Makka. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatujua waja wake. Mwenyezi Mungu anajua na alikuwa anajua siku hiyo kwamba nikipiga marufuku hawa watu waliokuwa wanakuja Maka, wengine walikuwa wanakuja kwa biashara, tumeelewana eh? Wengine walikuwa wanakuja kwa business, wanakuja kununua, wengine walikuwa wanakuja kuuza. Kwa hivyo Maka pale biashara ilistawi kweli kweli. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijua yeye kwamba baadhi ya hawa watu wa Maka, tuseme hawa ambao wameshasilimu sasa, watapata tabu. Tumeelewana eh? Yaani ikipigwa hiyo karantini sasa wale wasiingie, si ndio? Basi itakuwa business itakwenda chini, mzunguko wa fedha utakuwa zero. Kwa hivyo baadhi, akajua Mwenyezi Mungu kwamba baadhi ya maswahaba watahofia umaskini. Tumeelewana eh? Sasa Mwenyezi Mungu anawapa insurance, anawapa guarantee, anawaambia katika yenu kuja, fa in khiftum ailatan, si ndio? Fa in khiftum ailatan, sawa sawa. Wa in khiftum ailatan, na iwapo mtahofia umaskini. Si mnaogopa kwamba biashara itakuwa haiendi kwa sababu wale wafanya biashara kutoka walikuwa wengi ni makafiri, watakuwa hawaji, kwa hivyo biashara itashuka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anamwambia Waislamu, wa in khiftum ailatan, ikiwa mtahofia umaskini, ikiwa mtahofia ufukara, kwamba biashara itakuwa sasa haiendi, basi fasaufa yughnikumullahu min fadlihi inshaa, fasaufa yughnikumullahu min fadlihi, basi Mwenyezi Mungu atakuja kukutajirisheni kwa fadhila zake, inshaa, iwapo atataka. Tumeelewana eh? Iwapo atataka basi atakutajirisheni kwa fadhila zake. Inna Allaha alimun hakim. Na hakika Mwenyezi Mungu, na siku zote amekwambieni angalieni vibwagizo eh? Inna Allaha alimun hakim, inna Allaha samiun basir, inna Allah. Hivi lazima vina recall, vina reflect aya tulioteremka nayo. Tumeelewana eh? Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anasemaje? Inna Allaha alimun hakim, hakika Mwenyezi Mungu ni alimun, anajua kwamba nyinyi mtapata tabu. Tumeelewana eh? Tena vile ni hakim, mwenye hekima kubwa sana. Nadhani nimeelewana. Kwa hivyo hekima zake anakwambieni nyinyi msibabaike, fasaufa yughnikumullahu min fadlihi inshaa, Mwenyezi Mungu nyinyi atakutajirisheni kwa fadhila zake na rehema zake na nguvu zake, matakwa yake, inshaa, lakini iwapo Mwenyezi Mungu atataka. Inna Allaha alimun hakim, hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi tena vile vile ni mwingi wa rehema. Aya inafuata, qatilu alladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allahu wa rasuluhu wala yadinuna dina alhaqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Aya hiyo huku aya iliyopita tumeelewana eh? Aya iliyopita iko wazi kwamba sasa wale mushirikina wasiingie tena Maka, watakaokuja wote wawe Waislamu. Lakini hapa hapa Maka, kwa sababu dini haikuja kwa nguvu, tunaambiwaje kule? La ikraha fi din, hakuna kumtanza mtu nguvu kwa kuingia kwenye dini, la ikraha fi dini. Na huku kwenye qul ya ayuha tunaambiwa lakum dinukum waliya dini, usimlazimishe mtu, nyie mna dini yenu na sisi Waislamu tuna dini yetu. Kwa hivyo bila shaka Maka imetekwa, Ukawa sasa mji wa Kiislamu, lakini pale pale Maka pakawepo watu ambao ni ahlu Maka bado hawajakubali kuingia kwenye dini ya Kiislamu. Tumeelewana eh? Sasa hawa bado wamepewa ofa kwamba basi kama hamtaki kuingia kwenye Islamu, bakieni katika dini yenu hizo, lakini itabidi mlipe kodi ya kichwa sasa. Tumeelewana eh? Hivyo hivyo Waislamu walipokwenda kuiteka miji mbalimbali wakati wa futuhatul islamia, katika miji mbalimbali, Khaibar, sijui Tabuki, huko sijui Yarmuki, Qadisia na kwingineko. Waislamu wakishateka miji hiyo, wale wanaobakia kwenye dini yao hawalazimishi kuingia kwenye Uislamu, bali wanaotaka kwenye Uislamu wanaingia wenyewe, ila hawa wasioingia kwenye Uislamu basi aidha wapigwe au walipe kodi ya kichwa. Tumeelewana eh? Ndio maana aya yetu hii inasema qatilu alladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allahu wa rasuluhu wala yadinuna dina alhaqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Hii ni amri kwa Waislamu, hii ni amri kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qatilu alladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, waueni, wapigeni wale ambao la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, hawamwamini Mwenyezi Mungu na hawaamini siku ya mwisho. Wala yuharrimuna ma harrama Allahu wa rasuluhu, wala hawaharamishi yale ambayo ameyaharamisha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wala yadinuna dina alhaqi, na wala hawaifuati dini ya haki. Tumeelewana eh? Wala yadinuna dina alhaqi min alladhina utul kitaba, miongoni mwa wale waliopewa kitabu. Hatta yu'tu jizya, mpaka walipe jizya, ni malipo, ni kodi, mpaka walipe malipo. Wahum saghirun, hali ya kuwa ni wadogo, wanafanya kwa khiari zao, wakitaka wastake. Tumeelewana eh? Kwa hivyo hapa sasa tunaona kukawa na collection nyingine. Kumbe hii taksi haikuanza leo eh? Imeanza tangu miaka mingi iliyopita. Kwa hivyo sasa wale ambao walibakia katika dini yao hapa Maka na katika miji mingine iliyotekwa, basi hawa wakatakiwa walipe kodi kwa kule kubakia kwao katika utawala wa Kiislamu. Tena vitabu vyote vimesema hawa walindwe, hawa wanaobakia pale wanalipa jizya, wanatakiwa walindwe na Waislamu, wasije wakashambuliwa na adui yoyote yule, wanakuwa chini ya dhamana ya Waislamu. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo qatilu alladhina la yu'minuna billahi, wapigeni waueni wale ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu, wala bil yaumil akhir, na wala hawaamini siku ya mwisho. Wala yuharrimuna ma harrama Allahu wa rasuluhu, na wala hawaharamishi yale ambayo Mwenyezi Mungu na mtume wake wameharamisha. Wala yadinuna dina alhaqi, na wala hawaifati dini ya haki. Min alladhina utul kitab, miongoni mwa wale waliopewa kitabu. Hatta yu'tul jizya, mpaka watakapotoa fidia. Wa hum saghirun, tena wakiwa ni madhalili kweli kweli. Tumeelewana jamani? Waqalat alyahud, sawa sawa. Waqalat alyahud Uzairun ibn Allah waqalat an-nasara al-masih ibn Allah dhalika qawluhum biafwahihim yudhahiuna qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum Allahu anna yufakun. Tumeelewana eh? Mahusiano ya aya hii na aya iliyopita kwamba Mwenyezi Mungu ameshatoa amri hawa kuwapiga vita mpaka watoe jizya. Sasa wanapewa habari ya msimamo wa Mayahudi na msimamo wa Manasara ambao wote hao ni katika wale minalladhina utul kitaba. Tumeelewana jamani?
Hawa utul kitaba ni Mayahudi na Maswara. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anatuchambulia tofauti ya makundi mawili haya, alyahudu wan nasara. Waqalat alyahudu Uzair ibn Allah, Mayahudi walisema kwamba Uzair ni mtoto wa Mungu. Waqalat an-nasara almasihu ibn Allah, wao Wakristo wakasema kwamba Masihi Nabii Isa alayhi salam yeye ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Huyu Uzair kisa chake ni kirefu sana, lakini inasemekana alikuwa ni mtume kati ya mitume wa Mayahudi. Tumeelewana eh? Ambaye kutokana na miujiza aliyokuwa nayo basi Mayahudi wakasema huyu ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, kama vile Nabii Isa alayhi salam. Wakristo walipoona miujiza anayoyafanya Nabii Isa alayhi salam, naye wakasema Almasihu ibnullah, naye ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Kumbe hawa hawajui hata Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kafanya miujiza mingi tu, lakini Waislamu hatukusema kwamba Muhammad ibnullah. Tunaamini kwamba Muhammad ni rasulun wa qad madhat min qablihi rusul, huyu ni mtume na wamepita kabla yake mitume mbalimbali. Miujiza aliyokuwa anayafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa inatokana na nani? Na mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Nani anakumbuka muujiza wote aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mingi tushaisema hapa. Basi hata kwenye aya zetu zile, wama ramaita idh ramaita, nakumbuka aya ile, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye vita vya Badri, ulipoteka gao la mchanga, huu ni mchanga ukautupa kwenye uwanja wa vita ukawa ni bomu la pilipili, huu ni miujiza. Unatoka wapi? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu anamwambia wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama, na wewe siye uliotupa mchanga wakati uliotupa, lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyetupa. Kwa hivyo ndo hivi hivi miujiza yote ya Nabii Isa alayhi salam ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akitaka, na Qur'an ndio iliposema kwamba alikuwa anaweza kuhuisha mauti wale maiti wakawa hai kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ndege waliokufa wamekuwa hai kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, au sivyo? Watu waliokuwa na maradhi ya ngozi, mabaranga, wakapona, lakini biiznillah. Sasa hawa wenzetu wanasema kwamba huyu ni Mungu kwa sababu ya hiyo miujiza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye vita vya Uhud nadhani alikutana na yule kafiri ambaye aliazimia Mtume sallallahu amuue Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana eh? Na huyu walipokutana uso kwa uso, yule bwana amevaa nguo za chuma mwili mzima, kuna nafasi ndogo tu baina ya shingo na mabega. Amepania amuue Mtume, wamekutana uso kwa uso. Masahaba wana hofu, kumbe huyu bwana waliahidiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inasemekana siku hiyo Mtume kapita pahala katika mji wa Maka, wakati huo kamkuta huyu bwana anamlisha farasi wake ngano au mtama. Yule bwana kwa jeuri kubwa anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, saaktuluka yauman wa ana fawqa hadha alfaras, siku moja wewe Muhammad nitakuwa mimi nikiwa juu ya farasi huyu. Kwa hivyo yule bwana akaona siku yenyewe fursa ndo hii, amechukua upanga wake anamrandia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wakawa wanamkinga Mtume sallallahu alaihi wasallam asije akadhurika. Mtume akamwambia, niachieni mie huyo saizi yangu. Akaazima kijambia, wala sio jambia kubwa, kijambia tu. Tumeelewana eh? Basi akasoma dua alosoma Mtume, bismillahir rahmanir rahim, akakirusha tu kile kijambia kimemgusa tu ntui, jambia wala halikuganda, likaanguka chini. Tumeelewana eh? Basi naam, yule bwana aliiona Junjulai akaanza kupiga makelele, Jamani, Muhammad kaniua, Muhammad kaniua, Muhammad kaniua. Wale wenzie makafiri wanashangaa, wewe tushapigana na wewe katika vita vingi mbalimbali, mara nyingine tunakuchomoa mishale unaendelea kupigana, mikuki unayo basi si unaendelea kupigana. Leo hii wewe umeguswa tu na kijambia kile unahangaika namna hiyo. Anasema hamjajua nyi, hiki kijambia kimetumwa, kimerushwa na Muhammad, Muhammad ananiua. Na kweli yule bwana akafariki. Muujiza si muujiza jamani? Tunauliza, si muujiza si muujiza? Kwa hivyo yule alisema kwamba hili jambia limerushwa na Muhammad, sio mtu wa kawaida. Kwa hivyo yule bwana akafariki. Kwa hivyo ndugu zetu hawa kuona kwamba eti kwa kuwa Nabii Isa alayhi salam alikuwa anafanya miujiza mbalimbali, basi huyo ni mtume, ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, haiwezekani. Muhammad kafanya mengi. Mnakumbuka katika ile safari yake alipotoka kule pangoni anaelekea zake Madina siku ya Hijra, mnakumbuka yupo yeye na Abubakar Siddiq, au sivyo? Na wale watu wawili waliofuatana nao, yule Amir bin Fuhaira aliyekuwa anamchungia ngamia wake Sayyidina Abubakar Siddiq, na yule bwana aliyekuwa anapitisha kwenye njia za panya, si ndio? Walipofika kwenye kile kibanda cha mama yule Ummu Ma'bad, mshakumbuka, wana kiu baada ya safari ndefu ya jangwani, wamefika kwenye lile hema la yule mama, wanaambia mama, tunaomba tugaiwe maziwa mama tunywe. Mama anasema, wanangu, mna bahati mbaya, leo hapa hakuna maziwa, na bahati mbaya sasa hivi jua kali, hata hao wanyama waliokuwa machungani hawana kitu. Mtume kutupa jicho, anaona pana kibuzi king'onda kipo upenuni. Tumeelewana eh? Wala malishoni hakikupelekwa, yani hawakumpeleka kwenda malishoni siku hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia yule mama Ummu Mabad, hebu tukamulie maziwa kwenye mbuzi huyo. Yule mama anashangaa, huyu hata viwele hana, atatoka vipi maziwa? Mtume sallallahu alaihi wasallam anambia, basi niruhusu mimi nimkamue. Mama anaambia, hayo mambo utamkamua huyo? Akamwambia, mimi niruhusu tu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwendea yule mbuzi king'onda kilichopo penuni, akavigusa viwele vyake vile, akapiga bismillahir rahmanir rahim, viwele vikajaa kama mtu anapuliza puto bofu, viwele vikajaa. Mama haamini macho yake. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba chombo kama bakuli, kama jiwe, kama nini, akakamua, akapiga, akampa Abubakar Siddiq. Akakamua, akanywa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akakamua, akampa mama. Akakamua, akawapa na wale wenzao walifuata nao. Tumeelewana eh? Na baadaye akakamua birika la mwisho au bakuli la mwisho, akamwambia haya, mwekee mumeo akija. Muujiza si muujiza? Na kushirikisheni ili msisinzie jamani. Muujiza si muujiza? Sasa kweli ndio tuseme kwamba amekuwa ni mtoto wa Mungu kwa sababu ya miujiza hii? Si kweli. Mumewe aliporudi, anakuja nyumbani, anakuta kuna maziwa, hali ya kuwa mume anayakini kwamba hapa hapakuwepo mbuzi, leo haya maziwa haya yametoka wapi? Anamuuliza Ummu Mabad, ya umma fulan, min aina wajadta hadha, haya umepata wapi? Basi yule mama fabadaa yaqusu alayhi alqissa, akaanza kumsimulia juu ya kisa hawa watu waliopita hapa na huyo mtu ashrafuhum, aliyekuwa mtukufu wao namna alivyo. Basi huyu bwana akasema, bila shaka huyo ndiye mtu ambaye ametoka Maka, ambaye inasemekana ni mtume, na huku watu wa Maka hawakumkubali, sasa anaelekea zake Madinati Munawwara. Bwana mkubwa mwenye nyumba anasema, natamani mimi ningelikuwepo, ningeona hivi, ningesilimu hapo hapo. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo waqalat alyahud Uzairun ibnullah, eti kutokana na miujiza basi amekuwa huyu mtoto wa Mungu. Waqalat almasihu waqalat an-nasara almasihu ibnullah, nao Wakristo wakasema kwamba huyu Nabii Isa alayhi salam Ni mtoto wa Mungu. Dhalika qauluhum biafwahihim, dhalika qauluhum biafwahihim, hizo ni kauli zao kwa midomo yao tu. Tumeelewana eh? Yudhahiuna qaula alladhina kafaru min qabl, wanaiga yudhahiuna qaula alladhina kafaru min qabl, wanaziga kauli ya wale waliotangulia kabla yao, wale walio makafiri kabla yao wanazikopia kauli zao. Yudhahiuna qaula alladhina kafaru min qabl, wanazikopia kauli za wale makafiri waliotangulia kabla yao. Nini hukumu yao? Qatalahumullahu anna yufakun, basi Mwenyezi Mungu hawa atawaua kwa kupitia kwenu nyinyi. Mwenyezi Mungu hawa atawapiga anna yufakun, kila mtapokutana nao hawana uwezo kabisa wa kupigana nyinyi. Tumeelewana jamani? Qatalahumullahu anna yufakun, Mwenyezi Mungu atawaua hawa, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaua hawa kila mtapokutana nao. Wengi wao hawa ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min duni llahi wal masiha ibn Maryam wama umiru illa liyabudu llaha illa liyabudu llaha
Illa liya'budu ilahan wahida.
wama umiru illa liyabudu ilahan wahida la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun. Watu hawa ittakhadhu ahbarahum, waliwafanya ahbarahum, wanavyuoni vyao, makasisi wao. Tumeelewana eh? Hao ndio ruhbanahum. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum, hawa wametafsiriwa kwamba ni watawa. Kwa hivyo hao Mayahudi na hao Manasara waliwafanya wanavyuoni vyao, maaskofu wao na watawa wao. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum, waliwafanya nani? Arbaban min dunillahi. Tumeelewana eh? Hawa wakawafanya ni miungu min dunillahi, kinyume cha Mwenyezi Mungu, wal Masiha ibn Maryam, pamoja na Nabii Isa alayhi salam. Hapa kuna ile taqdim wa ta'khir. Tumeelewana eh? Tuiweke sawa aya alafu tutarudi tulipokwenda. Kwa hivyo hawa ina maana ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum wal Masiha ibn Maryam arbaban min dunillahi. Tumeiona ilipokaa aya hiyo. Haya, mmeona ilivyo? Kwa hivyo hapa Nabii Isa amecheleweshwa. Kwa hivyo na yeye anaingia huku huku kwamba ahbarahum wa ruhbanahum pamoja na Masiha ibn Maryam wote ni arbaban min dunillahi. Tumeelewana eh? Lakini Mwenyezi Mungu kwa hekima yake Nabii Isa Mwenyezi Mungu kamchelewesha kidogo. Kwa hivyo hao sifa yao ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum, ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal Masiha ibn Maryam. Kwa hivyo Masiha ibn Maryam na ahbarahum na ruhbanahum, hao wote wamefanywa ni arbaban min dunillahi. Qatalahumullah, ndio sawa sawa. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masiha ibn Maryam wama umiru illa liyabudu ilahan wahida la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun. Sawa sawa. Kwa hivyo hawa wamewafanya makasisi wao na watawa wao na Nabii Isa alayhi salam, wote wamefanya kwamba hawa ni miungu. Arbaban jamu rabbi. Tumeelewana hii? Hii arbaban ni plural ya rabbi, min duni llahi, kinyume cha Mwenyezi Mungu. Hao qatalahumullah. Tumeelewana eh? Mwenyezi Mungu atawaua Mwenyezi Mungu atawashinda, Mwenyezi Mungu atawamaliza. Halafu hampo? Mimi sitaki kuangalia huku jamaa.
Wama umiru
Wama umiru, na hao Mayahudi na Manasara, wama umiru illa liyabudu ilahan wahida, hawakuamrishwa lolote baya illa liyabudu ilahan wahida, isipokuwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja tu, la ilaha illa hu, ambaye hakuna mola anastahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, subhanahu amma yushrikun, na ametakasika Mwenyezi Mungu na vyote vile ambavyo wanamsingizia, kwa yale yote ambayo wanamshirikisha. Kwa hivyo hawa wamemsingizia Mwenyezi Mungu ambaye Mwenyezi Mungu ametakasika, hakuna mola isipokuwa yeye. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min duni llahi wal masiha ibn Maryam wama umiru, hawakuamrishwa baya lolote lile, illa liyabudu llaha. Kwa hivyo ina maana principal,
illa liyabudu ilaha
ila liyabudu ilahan wahida. Ulimi unateleza jamani, tusameane, Ramadhani hii. Kwa hivyo illa liyabudu ilahan wahida. Kwa hivyo huku kwenye utatu ni rongi, tumeelewana eh? Dini zote zinasema la ilaha illa Allah, hakuna Mwenyezi Mungu isipokuwa ni mmoja tu. Kwa hivyo wama umiru illa liyabudu ilahan wahida, hawakuamrishwa baya lolote lile isipokuwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja.
لا ilaha illa huwa.
Subhanahu amma la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun, hakuna Mwenyezi Mungu isipokuwa ni yeye, na Mwenyezi Mungu ametakasika na yote ambayo wanamshirikisha. Yuriduna an yutfiu nura Allahi biafwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha alkafirun. Tumeelewana eh? Hao Mayahudi na Manasara, yuriduna an yutfiu nura Allahi biafwahihim, wanataka eti kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu, dini ya Mwenyezi Mungu kwa midomo yao, biafwahihim. Lakini wayaba Allah, Mwenyezi Mungu anakataa nuru yake isizimwe. Wayaba Allahu illa an yutimma nurahu, Mwenyezi Mungu anakataa ila mpaka nuru yake itakapokamilika, mpaka dini yake itakaposimama. Walau kariha alkafirun, japokuwa makafiri watakuwa wamechukia. Tumeelewana eh? Kwa hivyo aya yetu iko wazi, yuriduna an yutfiu nura Allahi biafwahihim, wanataka kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu, dini ya Mwenyezi Mungu, eti wazime kwa midomo yao. Wayaaba Allah, na Mwenyezi Mungu anakataa illa an yutimma nurahu, ila mpaka dini yake itakaposimama, nuru yake itakapokuwa imekamilika. Walau kariha alkafirun, japo kwamba watakasirika wale walio makafiri. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dini lhaqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha mushrikin. Huyo Mwenyezi Mungu huyo ambaye ni la ilaha illahu, huyo Mwenyezi Mungu huyo ambaye hawa wanataka kuizima dini yake, ni ambaye arsala rasulahu, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda, huyo ndiye ambaye amemtuma mjumbe wake kwa ajili ya uongofu. Na bila shaka huyo aliyeletwa ni nani huyo? Muhammadun Rasulullah.
Kwa hivyo ameletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa kitabu kwa ajili ya uongofu, kuwaongoa watu. Walladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq, amemleta mtume wake kwa ajili ya uongofu, tena kwa ajili ya kusimamia dini ya haki. Liyudhhirahu ala dini kulli, ili tafsiri mbili, liyudhhirahu ala dini kulli, aweze kuidhihirisha kwenye dini zote kwamba hii ndiyo dini ya haki. Lakini kuna tafsiri liyudhhirahu kwamba aweze kuzishinda dini zote nyingine. Tumeelewana eh? Kwa hivyo liyudhhirahu ala dini kulli, na aweze kuidhihirisha dini ya Kiislamu juu ya dini zote zile, walau kariha almushrikun, japokuwa waliokuwa mushrik watakuwa wao wamekasirika. Ya ayyuhalladhina amanu inna kathiran min alahbari warruhbani la yakuluna amwala nnasi bilbatili wa yasudduna an sabilillah walladhina yaknizuna aldhahaba walfiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashirhum biadhabin alim. Aya hii ina mambo mengi, tukijaliwa inshallah tutaianza kesho, na nadhani tupo kwenye anga zetu za kuweza kusimamisha darasa kwa sababu kasorobo imeshapita sasa hivi na 12 haijaingia, au sivyo? Kwa nini tunaahirisha darasa? Kwa sababu hapa hii tafsiri itatubidi lazima tutafute tuthibitishe hayo nasema kwamba ya ayyuhallazina amanu, yenye mlioamini, inna kathiran min alahbari waruhbani, hakika ya wengi ya wale makasisi na wale watawa, la yaakuluna amwala nnasi bilbatili, wanakula mali za watu kwa batili, wayasudduna an sabilillah, na wanazuia watu kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Walladhina yaknizuna dhahaba walfidda, na wale wenye kulimbikiza dhahabu na fedha, wala yunfiqunaha fi sabilillahi, na hawaitoi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, fabashirhum biadhabin alim, basi wabashiria adhabu kali umizao. Tutakuja kuona kesho mfano hai jinsi ambavyo maaskofu na watawa wanavyokula mali za watu, na tutapata hili ndani ya mfano wa sahaba ambaye tunamficha leo. Sahaba gani ambaye tutamzungumza kesho, ambaye kapita kwa manaswara, kapita kwa maaskofu, kayaona hayo. Kwa hivyo inshallah hilo kesho tukijaliwa Mwenyezi Mungu akipenda. Al-Fatiha. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.